Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Kamwe.
Mpaka hivi sasa tuna zaidi ya mabasi 30 kwa Tanzania nzima. Dar es Salaam peke yake mpaka sasa hivi ninaozungumza na wewe tuna mabasi 11 ambayo tayari yameshajaa. Mwanza, Bukoba, Kahama, Kigoma, Geita kuna mabasi jumlisha huku yanafika 23. Maana yake kuna mabasi 33 ambayo yako tayari full. Basi unazungumzia mabasi 33, Paul Mkai, unazungumzia watu zaidi ya 300 ambao wanakwenda kuingia Kigali Rwanda. Sio mchezo shehe, ni balaa, ni kivumbi na jasho. Kule tayari mashabiki wa Rayon Sport, mashabiki wa APR wamekuwa wakitafuta viongozi wakituambia sisi na nyie ni kitu kimoja. Hii ni Yanga, ni klabu ya East Africa. Tunakuja kuhakikisha tunaujaza uwanja wa Pele, tunawashangilia wananchi, nyie mtoe burudani. Mchezo wa kirafiki hapa Avic Town, na kama ambavyo nilitangaza, nyingi zilituma maombi kupata fursa ya kucheza mchezo wa kirafiki na Young Africans, na nichukue fursa hii kuwapongeza sana Kiluvya kwa kupata ujasiri na uthubutu wa kuja kufata balaa huku Avic Town. Walikuwa wa kwanza kuomba mechi na tukawapa fursa wao ya kwanza kuja kucheza mchezo wa kirafiki. Mchezo umemalizika, tumewapiga 6-0. Lengo letu lilikuwa ni kuwapiga goli 5, lakini Master Gamondi akasema tutesti mnara mwingine, tupandishe baa moja, zinaweza kufika 6, na Mwenyezi Mungu akasaidia zikafika 6. Kwa hiyo kwa maana ya wale wote ambao hawakucheza na Yanga wakati mnara unasoma 5G, habari wafikie sasa hivi mnara umepanda umefika 6G, 6-0.
Konkoni naye pia ameingia kambani, yaani Konkoni ametikisa wavu.
Konkoni amefunga kamba 2 na asisi 1. Amefanyiwa mabadiliko kipindi cha pili, hakurudi, ameenda kujifungia chumbani akawa analia. Tunamwambia shida nini? Konkoni anasema nilitaka nipige bao 6 peke yangu leo hapa Avic Town. Tukamwambia relax, kuna safari ya kwenda Kigali Rwanda, kwenda kuwapa raha wananchi. Tukambembeleza akanyamaza, na amerudi kwenye furaha yake, anajiandaa na safari ya kwenda Kigali Rwanda inshallah.
Kwa hiyo baada ya Kiluvya FC nani anafuata?
Anayefuata mbele ni Al Merrikh. Hapa timu ikiwa mapumziko siku ya kesho Jumatatu, tutaripoti kambini baadhi ya wachezaji wetu ambao walikuwa kwenye timu za taifa ambao wamerudi Dar es Salaam, watajoin pia kambini. Taanza mazoezi sasa ya kivumbi na jasho. Tumewaahidi wananchi, tumewaahidi wa Tanzania waende Kigali Rwanda kupata burudani nje ndani. Sasa haiwezekani nje burudani inapatikana alafu kwenye pitch burudani yakosekana. Kwa lazima Master Gamondi ahakikishe ananoa kikosi chake pale Avic Town kujenga timu tishio. Kwa hiyo hatutakuwa na mchezo mwingine wa kirafiki, tutaendelea na mazoezi siku ya Jumatatu.
Na katika mchezo huu ambao leo mmecheza, hakuna injury yoyote kwa maana ya wachezaji kupata hitilafu kidogo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mechi yetu ilikuwa na wahudhuriaji ambao walikuja. Mechi yetu tumeipandisha Yanga TV, YouTube inaonekana. Kwa hiyo hakuna taarifa za janja janja, hakuna mchezaji ambaye ameumia, na iliyokuja kucheza mechi na Yanga leo ni Kiluvya. Sisi hatukuokota bodaboda tukawavalisha jezi alafu tukawapa logo ya timu nyingine tukacheza nao. Tumecheza na Kiluvya na tumecheza dakika 90, wamekuwa 6, hakuna majeruhi na wao wameenjoy boli.
Na mpaka hivi sasa mabasi mangapi ambayo mmesha yajaza Ally Kamwe?
Mpaka hivi sasa tuna zaidi ya mabasi 30 kwa Tanzania nzima. Dar es Salaam peke yake mpaka sasa hivi ninazungumza na wewe tuna mabasi 11 ambayo tayari yameshajaa. Mwanza, Bukoba, Kahama, Kigoma, Geita kuna mabasi jumlisha huku yanafika 23. Maana yake kuna mabasi 33 ambayo yako tayari full. Basi unazungumzia mabasi 33, Paul Mkai, unazungumzia watu zaidi ya 300 ambao wanakwenda kuingia Kigali Rwanda. Sio mchezo shehe, ni balaa, ni kivumbi na jasho. Kule tayari mashabiki wa Rayon Sport, mashabiki wa APR wamekuwa wakitafuta viongozi wakituambia sisi na nyie ni kitu kimoja. Hii ni Yanga, ni klabu ya East Africa. Tunakuja kuhakikisha tunaujaza uwanja wa Pele, tunawashangilia wananchi, nyie mtoe burudani baada ya dakika 90.
Hakika ni Ali Shabani Kamwe, afisa habari wa Young Africans, akibainisha namna ambavyo mambo yalivyo huko kwa wananchi, lakini hapo akielezea kwanza ile dozi ile ya Gamondi ambayo inaendelea kuchukua nafasi, na ile dozi kwa leo imewakuta Kiluvya FC, na msemaji hapa wa Kiluvya FC Musa Nota Tupo naye hapa akibainisha namna ambavyo mechi hiyo ilikuwepo. Nota, ulikuwepo uwanjani kule ukitazama timu yako ikibatuliwa na wababe ya soka la Tanzania hili, maana nao ni wababe Young Africans.
Kabisa.
Bwana, mechi ilikuwaje Nota?
Kwanza awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya, tena kwa kutujalia kufika pale Avitown.
Ndio. Ndio.
Sasa nadhani ni dozi nikiri kwa sababu mimi mtu wa mpira, nakiri kabisa ni dozi, tumepata dozi, lakini
Na dozi ambayo inaonekana kama imekuumiza kweli kweli Nota.
hapana, kwangu mimi haijaniumiza.
Ndio.
Ndio mwanzo na sisi tuko kwa pre-season unajua Tunajiandaa, nadhani tarehe 21 tunaanza ligi yetu.
Ndio. Yeah.
Na sisi yes, first league.
First league hiyo.
Na sisi tuko kwa ajili ya kujiandaa kama wao wanavyojiandaa kwenda Kigali.
Ndio.
Na kabla mechi jana mimi nimeongea naye Ally Kamwe, tumepigana simu, ni marafiki, tumeongea.
Ndio.
Baada ya kuongea nikamwambia bwana, nakuja kupima. Sitaki unipe kikosi cha pili, nipe wote ili kukufunga nijue cha kufanya.
Ndio. Ndio.
Na yeye wamekiri, wameona mpira tumecheza vizuri kipindi cha kwanza vizuri tu.
Yeah.
Mpira walikuwa wanatafuta kwa tochi, kuna kipindi walikuwa wanafarakana. Kwa hiyo kabili waweza kufanya sabu pale kwa ajili kutukamata. Kwa hiyo wamefanikiwa. Ni mistake ndogo ndogo. Nadhani hata wao wanakiri hakuna goli lile kabisa tunasema kwamba wamelitafuta kama tunavyoona.
Yeah.
Wamekiri kwamba Kiluvya FC sasa inapambana. Na sisi tunapambana kweli.
Ndio.
Hawa leo wamefanikiwa kunipiga 6. My friend, ninakuahidi ninakwenda kulipa kwenye Azam Federation.
Ndio. Kwenye
Maana tutakutana nao sisi. Lazima tukutane nao tu kwa sababu lazima sisi tuingie. Nitalipa. Na kama nilimwambia kabla hata mechi. Hii ni Kiluvya, lazima nitalipa. Maana tunasema kuna
Kwa hiyo unawataka kwenye Azam Sports Federation, unawataka Yanga tena itokee.
mimi ninaomba hata ningekuwa nina uwezo wa kumconvince Mungu akanielewa sasa hivi. Naomba kabisa mechi ya kwanza ipangiwe nao. Kitakachotokea hapa kwa kia tunasema tukubitumwana tonda nyina. Yaani mamake unapiga watoto kwa mtoto mama yake au babake aje umwadhibu hata kwa maneno, hata kama umwezi umwadhibu hata kwa maneno.
Ndio.
Nakwambia kabisa.
Na kwa ujumla wake sasa tunajua kwamba kweli kilichotokea, amekutana na timu ambayo bila shaka wala kwenye masuala hayo ya matokeo si jambo la kuzungumza sana. Kwenu ni kipimo kizuri sana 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 kuelekea katika michuano hii ya First League. Vipi kikosi chako, usajili, maandalizi yapoje katika namna moja ama nyingine?
Ninaweza kusema kwa ukweli maandalizi yako vizuri mno, na ndio maana tumepata bahati ya kucheza na hao wababe wa ligi hii.
Yeah.
Yes, kwa maana kwamba niliwaambia kwenye ligi yetu sisi ni wababe kwa upande wetu, lakini tumekutana na wababe wenzetu kwa maana ya kwamba wenyewe wababe kwenye ligi, lakini na sisi ni wababe kwenye ligi First League.
Yeah.
Kwa maana hiyo sasa tumejipanga vizuri sana kufanya vizuri kwa sababu tunajua tunachokifanya safari. Malengo yetu, lengo ni kufika ligi daraja la kwanza. Ndio maana, yes, ndio maana yetu kubwa mno.
Championship hiyo.
Baadaye tutafanya na ndoto zetu ni kufika ligi kuu na tupo tutafika, kwa sababu kwa kikosi tunacho wenyewe wamekiona.
Ndio.
Nadhani hata rais wa Yanga Engineer Hersi ameona vijana akasema heko, yeye mwenyewe akili amepata changamoto ambayo kwa kweli wanatamani kutuita tena. Sasa ukishasikia wanatamani kutuita, unajua kuna muziki ulifanyika.
Na ni kweli mmeonyesha ushindani mzuri, na Kiluvya FC ifahamike kabisa ni timu ambayo ipo chini ya jeshi, si ndio?
Yes. Ni kweli iko chini ya CEO wetu Rafael Chacha.
Okay.
Ndio mlezi, kimsingi ni mlezi, amelea vizuri, makusudi yake ifike mbali na hii achi. Yule mzee anajitahidi kweli, maua mengi sana aende kwake.
Basi ni jambo la msingi sana kama yupo mtu ambaye anahakikisha kwamba timu inakwenda katika mpangilio mzuri, hilo ni jambo la msingi kwelikweli. Malengo yenu kama ulivyozungumza ni championship, alafu mwisho wa siku ligi kuu ya kabumbu nchini Tanzania. Hilo ni jambo la msingi sana Nota.
Yes, na kuna jambo moja hapo ninaweza kuambia.
Ndio.
Hii timu iko chini ya wana regiment. Naposema regiment ni kikosi cha jeshi ambacho kiko pale Gogoni, lakini ndio sasa mlezi wetu sio Rafael Chacha ndio anakilea. Kwa hiyo wadhamini kiufupi kwamba watu wanatoa hela mifukoni mwao.
Ndio. Ndio.
Yaani kikosi kimecertify kwa ajili ya timu isogee pale na sisi tutafika lengo, tufike hiyo ligi daraja la kwanza tukiwa na maana kwamba naona NBC sasa hivi wanachungulia wadhamini pale. Na sisi tupate kupata mna kidogo, na sisi tukapate zile angao tuokote tuweze kufanya tuwa financial wachezaji na mambo mengine yaende kiutawala.
Ya, ni kweli. Wachezaji katika namna moja ama nyingine.
Nadhani unajua kuna changamoto kubwa sana kwenye maligi yetu. Kwa hiyo tusipige hatua, basi hatuwezi kupata kabisa, kwa sababu mwenye kidogo utolewa kabisa, lakini mwenye kingi uongezewa.
Ya.
Na sisi tunatamani tuongezewe tu tuweze kufika pale.
Ya kweli. Basi sawa, na bila shaka kwa ujumla wake Nota tumeyazungumza mengi sana na Watanzania wamekusikia, maana yake ulikuwa unapita tu hapa. Kama kuna lolote chochote basi tumalize malize.
Lolote chochote nasema hivi, bifu na Yanga sijalimaliza, wamelianzisha na mimi lipo, ninaamini nitakutana nao kwenye federation, ninaamini wameliataka kwa sababu wameanzisha wao na sisi kwetu tumeondoka na kitu.
Bifu na Yanga bado halijakwisha. Ndio.
Next time, na nimemwambia pale, next time tutawakomesha kweli na tutalipa. Huu ni mwanzo tu, huu ni mwanzo.
Utalipa tu.
Kwa hiyo tushawasoma, tunajua wapi tupige, tupite wapi.
Mwanzo tu, mwanzo tu. Basi sawa ndugu yangu, basi bila shaka asante sana kwa yote ambayo tumeyabainisha, na kama kuna lolote chochote, pengine kama kuna mawasiliano katika namna moja ama nyingine, nini ambacho nawaambia wadau wa Kiluvya FC ili kuhakikisha kwamba timu hii inaendelea kuwa imara zaidi?
Yes, ni kweli kabisa. Kwanza tena hapo kuna kitu ambacho nimekiona.
Ndio.
Unajua timu